Yeyote anayetumia remote ya kishetani kucontrol maisha yako, sikia hapa, hii ni remote nimekuja nayo hapa as a point of contact kutangaza yeyote amepatiwa contract a control maisha yako, ama ameamua tu akiwa mganga, akiwa mchawi, akaamua ya kwamba atadisappoint maisha yako, akatumia remote ya kishetani. Wakati ambapo mtu ameenda kwa mganga ama mchawi, kuna zile instrument ambazo wao hutumia, na moja yake ni hii. Hii ni baadhi yake. Nimekuonyesha kifuli, nimekuonyesha nyungu, calabash, picha. Hii ni nyingine. Wakati ambapo anapatiwa remote, anapatiwa akucontrol, kama vile remote hutumia kucontrol TV yako ama ufa yako. Unakuta ya kwamba unatumia remote kuchange station, unatoa station moja hadi nyingine, unatoa kwa station moja hadi nyingine. The same case, hivyo ndio mtu hupewa remote. Yule ambaye anamonitor maisha yako anatumia remote kucontrol, ndio unasikia inaitwa remote controlling. Huyu mtu anakucontrol, ukienda kazi anakucontrol, anakupeleka mahali ambapo haufai. Kama ni relationship, unakuta ya kwamba anakucontrol, anakupatia the wrong partner, anatumia remote, akiwa mbali anakucontrol. Ndio unakuta kwamba TV ikiwa mbali na wewe uko unaweza control. Kwa nini? Maana iko na signal. Ukiangalia hii taa na TV yako, TV iko na signal na hii iko na signal, zikingulikana unaweza kuicontrol. The same case kwa nyumba ya mganga ama mchawi, ako na picha yako ama ako na jina, unakuta ya kwamba hiyo jina na hii remote ako na signal yake ya kichawi. Wakati ata point a control maisha yako, utakuta ya kwamba maisha yako inakuwa controlled. Ndio unakuta ya kwamba kuna kijana ambaye amesoma, lakini hata ile maisha ambayo anakaa haikai ya msomi. Mtu ameajiriwa anapata mshahara mzuri, lakini maisha yake ile anakaa Kwa nini? Inakwambia kwamba kuna mtu ambaye anamcontrol. Unakuta mtu ako kwa kazi mzuri, lakini all of a sudden anaamka anasema, nimechoka na kazi na resign. Alikuwa analipwa mshahara mzuri. Kwa nini? Anakuwa remote controlled. Anaambiwa wacha kazi, anaacha. Ndio unakuta kuna mtu anatokaga kwa kazi mzuri, anatoka kwa ndoa mzuri, unakuta hata ametoka hapo ameoa mtu ambaye haeleweki, mtu ambaye hana mwelekeo. Kwa nini? Amekuwa remote control. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, if I be a prophet of God, yeyote ambaye anatumia remote ya kishetani kucontrol maisha yako, yeye na hiyo remote yake leo anaangamia kwa jina la Yesu. Unapo type amen, kila remote ya kishetani inavunjika na unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Uko pale unapata ya kwamba ukiingia kwa mahusiano kutanaga na wrong partner, you are being remote controlled. Unapata ya kwamba ukitafuta kazi unapata kazi za madharau, you are being remote controlled. Unamwaga mawe, unataka kujenga, magonjwa inainuka, maroho inainuka, you are being controlled kutumia remote ya kishetani. Na natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila remote ya kishetani ninapovunja hii remote hapa, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila yeyote imepatiwa remote ya kishetani amonite maisha yako inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile nimevunja hii remote, nimetangaza kwa Yesu Kristo, kila remote ya kishetani inayokumonita, unapotype amen, hiyo remote zimevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ameamua kukufuata akitumia remote acontrol maisha yako, it is done in Jesus name. Type kwa comment section, it is done in Jesus name. Uko pale unaota ndoto mbaya, ndoto ambazo hazieleweki. Unaota ndoto ukinyolewa, unaota ndoto uking'olewa meno, unaota ndoto mbaya mbaya tu, ukiogelea kwa maji. Si ukimbie tu Kibali Media, nimeweka video mingi sana za ndoto. Kimbia pale, hakikisha ya kwamba umefuatilia na umesubscribe, na Mungu atakubariki zaidi. Jamani, uko pale haujanifollow, kwa nini sasa? Unabarikiwa, ninakuombea hapa. Make sure umeguza hiyo follow button na Mungu atakubariki sana. Pokea power in Jesus name. Shalom.